Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia ameweza kutia neno juu ya Zuchu bwana kukataa kiakili sana kukumbatiwa na bosi, ambapo leo bwana Zuchu alikuwa na saini mkataba wa kuwa balozi wa kampuni ya magari. Sasa bosi akaomba kumbato kutoka kwa Zuchu, lakini Zuchu akawa amekataa, lakini kiakili sana. So kuna hii video bwana Juma Lokole pia akaiposti.
It's of hug.
It's allowed, small hug. Yeah.
Wala uko nyumbani.
Huko kwako.
Yeah, okay, sawa. Okay.
Wataondoka na hii tu.
Okay.
Alafu na kuandika kuwa wanawake wote tena wake za watu, mungekuwa kama Zuchu ndoa zenu zingedumu sana. Wanawake wote tena wake za watu mungekuwa kama Zuchu basi ndoa zenu zingedumu sana. Anasema Zuchu yupo kwenye dili la pesa tena na mkurugenzi mwenyewe na bado kakataa kumbato. Anasema sasa ingelikuwa wewe Mwajuma kidevu kirefu, anasema ungejimaliza, anasema ungemjaza mate muhindi wa watu uso mzima. Ungelikuwa wewe Mwajuma kidevu kirefu, anasema ungemjaza mate muhindi wa watu uso mzima. So huyo ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana, yeye haongeagi kabisa kuhusu ujauzito wa Zuchu. Yeye mara zote tu anaongea kuhusu mambo mengine ya Zuchu, mambo mengine ya Zuchu, lakini Zuchu ujauzito au anao au hana, Juma Lokole bwana waga hataki kabisa kuongea kuhusu hicho kitu. Huyu akaja akasema mtoto ana heshima huyu, mashallah. Anasema Bi Hadija hongera sana. Huyu akasema kwamba toa hiyo mashallah kwenye wingi na kifunguo. Huyu akasema pia kwamba nasema kwamba nishaweka mashallah mashallah mashallah. Haya, by the way hapa wameanza kujikosoa. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kwa heshima au anaogopa mimba isimguse tajiri. Kuwa hapo Zuchu bwana amefanya hivyo kwa heshima au anaogopa mimba isimguse tajiri. Huyu akaja akasema mimba ya Ikwechi, kwa sababu kwamba una akili sana mdogo wangu, hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Huyu akasema kwamba jamani, Juma Lokole just stop it. Please. Huyu akaja akasema thank you. Huyu akasema pia kwamba I'm so sick and tired. Kwa sababu kwamba kwa hiyo swaiba wangu unaisoma comment swala la wewe kubadilika matangazo haya. Huyu akaja akasema kwamba angekuwa Diamond Platnumz hapo alafu bosi wake wa kike hata kumkumbatia asingekataa. Huyu akaja akasema kwamba ushasema Diamond. Sasa huyu kwani ni Diamond? Huyu akaja akasema kwamba nashangaa kweli, huyu ni Zura na sio Diamond. Kwa sababu kwamba Zuchu anaficha mimba wakati pua imetanuka. Huyu akaja akasema Mungu, anasema ndugu yangu na mdomo. Huyu akasema kwamba na wewe unajua pua kutanuka kumbe. Huyu akaja akasema kiafya unatakiwa ukumbatie watu 7 kwa siku. Kiafya anatakiwa ukumbatie watu 7 kwa siku. Huyu anasema kwamba ukuje faster, niuze, nianze na wewe kwa leo. Anasema au nimeshachelewa, na afya yangu ishakuwa mgogoro. Haya. Huyu akaja akasema kwamba walishapita wazee, kwamba walishapita wazee anajikuta insecure kwa used material. Jamani, ilotumiwa na waremba, kwamba iliyotumiwa na waremba zaidi yake. Anasema msinichambe jamani, nina kisukari. So huyu hapa anasema eti Zuchu bwana anajifanya naibu wakati kiremba chake kishapitiwa na eti kishapitiwa na.
Anasema kiremba chake wapi hapa nimesoma. Anasema kwa wakati kiremba chake kimesha pitiwa na watu zaidi yake. Huyu akaja akasema kwamba nyie ndo wale kwa kuwa mume anachiti na wewe una kwamba nyie ndo wale kwa kuwa mume anachiti na wewe unaamua kuchiti, yani ujinga tupu. Anasema wewe unakuwa umemwambukiza mwenzako. Huyu akasema kwamba na hicho kisukari kikuue kabisa. Anasema kujikuta una wivu tu. So wameenda kuangalia page yake wakakuta anaumwa kisukari ama vipi. So huyu hapa anamwambia tena hicho kisukari kikuue kabisa. Haya. Kwa sababu kwa lakini acha amtumie kikamilifu wakati wake, ya kale yaishapita, tazama yamekuwa mapito, tazama amekuwa mapya. Anasema kwamba kwani wanaume kwa wake wameshapita huko na baadaye wanaendelea na mahusiano mengine jamani. Hana nasi usijue ameandika nini, ameandika ujumbe mrefu kweli kweli, lakini hata ueleweki. Haya. Kwa sababu kwamba sema mimi nawaona, sema mimi nawaona wenye makasiriko hapa kwenye comment section wapo kibao. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyu? Anasema kwamba hicho kisukari leo kitakupanda sana. Hata kutype tu penyewe vizuri hujui. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kama nawaona wenye makasiriko, amerudia comment. Huyu akasema kwamba Juma unapenda sana kujambulia mambo. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo jina la kwamba kwa hiyo jina ndio uliloliona wana tabia hizo. Kwa hiyo hilo jina ndo ulioliona wana tabia hizo. Juma Lokole anasema wakina Mwajuma. So huyu hapa anauliza kwa hiyo kina Mwajuma ndo umeshawaona wana tabia hizo. Huyu anasema kwa kwepesha tumbo hapo, kwa kwepesha tumbo hapo, lakini anaonyesha kwamba anakwepesha tumbo hapo. Kwa sababu kwamba anaogopa mimba isimguse tajiri. So unajua tena watoto wa kwanza wanakuaga kama wanakuja na malaika Gabrieli. Huyu akaja akasema kwamba wai mate Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mate gari, kwamba mate gari Juma, kwani kumbato ni mabusu. Mate kwani Juma kwani kumbato ni mabusu. Yakaja akasema kwamba kumbe ndio maana jamani, wewe ndoa yako imedumu sana, Juma Lokole.